Ni usiku wa aina yake kwa wapenzi wa mavazi ya Kiafrika. Ni usiku wa wanene na wembamba kuonesha uzuri wa mavazi hayo. Kwa mbunifu Titty Morris, ni usiku wa kuonesha umahiri wake katika ubunifu ambao umemletea umaarufu mkubwa kupitia nembo yake ya Katty Collections. Miaka 10 sasa amekuwa akibuni mavazi mbalimbali ya kike na kiume kwa kutumia batiki, vitenge, bazee na vitambaa vingine vipendwavyo zaidi na wanaume na wanawake wa Kiafrika. Anaeleza sababu ya kuanzisha jukwaa hili jipya nchini Tanzania.
Mama yangu mzazi, Mungu amrehemu, yeye alikuwa anapenda sana kuvaa nguo za Kiafrika, especially vitenge, wakati mimi niko mdogo. Kwa hiyo naweza kusema yeye ndio aliweza kuni-inspire mimi, lakini pia nimejikita kwenye mavazi ya Kiafrika. Yananionyesha kuwa mimi ni Mtanzania, mimi ni Mwafrika, na ndio maana naweza kualikwa kwenda nchi nyingine kuonyesha Uafrika wangu na Utanzania wangu.
Kama mbinu ya kuibua vipaji zaidi, hapa anazindua jukwaa maalumu la kusaidia wabunifu chipukizi pamoja na kutoa msaada kwa wanawake washonaji toka kwenye familia duni.
Mimi mpaka nimefika hapa, alhamdulillah, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia ni juhudi zangu na watu walikuwa tayari kunishika mkono, kunisaidia. Nikasema basi katika hii miaka 10 na mimi nianzishe jambo langu, kwa hiyo niwasaidie wabunifu chipukizi ili niweze kuwasaidia waweze kuonyesha kipaji chao.
Kwa wabunifu chipukizi na wanawake waliobahatika kupandishwa kwenye jukwaa jipya la ubunifu, ilikuwa mwanzo mpya na furaha ya aina yake.
Nilijisikia raha sana, nilijisikia furaha kwa mara ya kwanza na mimi kuweza kupitisha nguo zangu pale, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu na mimi niweze kuja kuwa mbunifu ili niweze kujulikana kwa watu Afrika nzima. Kwa hiyo na imani kwa hii hatua ya mara ya kwanza ambayo nimeonyeshwa na Madam Titty, nitakuja kuweza kuonyesha zaidi na zaidi.
Cherehani hii itanisaidia kuweza kushona na kuweza kufanya kazi zangu vizuri zaidi kuliko hapo awali nilipokuwa sina kifaa cha kuweza kushona.
Katika kushajiisha utamaduni wa jamii kuthamini tamaduni za uvaaji na ubunifu, Titty anatoa ushauri wake.
Mimi nawaambia tu vijana na watoto wetu wasiache uhalisia, wathamini vya kwao. Hatuambii wasivae hizo nguo nyingine, lakini pia vya kwao wavithamini na wasiviache, kwa sababu ile ndio inakuonyesha wewe ni nani. Waswahili wanakwambia mkataa kwao mtumwa.
Licha ya kujihusisha na ubunifu wa mavazi, Titty ni mhasibu kitaaluma na mama wa watoto wawili.